Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, kidogo tutaelezea kidogo kuhusu Surat Rahman ili tunafunga sura hii tena tupate kuingia Surat Al-Waqi'a. Lakini baada ya kumaliza tafsiri yake jana, na labda tuongeze kidogo kuelezea kuhusu sura nzima, winding up kwa hii sura, kwamba hizi katika sura ambazo zina uslubu yake peke yake, badia fi uslubiha, tofauti kabisa uslubu yake. Hata kule kwamba sura hii imeanza kwa Ar-Rahman, halafu ukatukuzwa utukufu wake, mwisho kumalizia kwa kusema nini? Tabaraka ismu rabbika dhul jalali wal ikram. Huwa Rahman ndio dhul jalali wal ikram. Halafu katika sura hii, sura ambayo imechagua lafdhi mbalimbali za baadhi ya maneno ikikopa na kuazima kutokana na kamusi ya aljanna, kutokana na dictionary ya janna ya peponi, kwa sababu maneno mengi yametumika. Ukitazama neno habba, for example, kwa mfano habba, imetoka habban wa inaban wa qadba, chembe, punje hizi, au katika aya nyingine habban mutarakiba, punje zilizopandana. Lakini ukitazama katika Surat Rahman havijatumika vitu vya duniani, vimetumika nini? Walhabu dhul asfi waraihan. Arraihan ni neno ambalo linatumika katika harufu nzuri nzuri zitakazopatikana huko peponi, kama ilivyoendelea katika sura ikataja kwamba katika sura Al-Waqi'a tunasoma ruhun wa ruhun wa raihanun wa jannatu na'im wa raihan. Kwa hivyo neno ya kamusi ya peponi limetumika hata katika sehemu mbalimbali ya Qur'an. Ukitazama alivyosema kwa kuchukua lafzi ya Qur'ani katika peponi, walulu walmarjan, maraja albahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhu la yabghiyan fabiayi alai rabbikuma tukadhiban yakhruju minhuma allulu walmarjan. Kadhalika hizi lafzi ni lafzi za kipeponi, lughati aljanna, walivyosifiwa wale wenye kuhudumu vijana, alwildan almukhalladun, Allah amewasifu kaamthali lulu almaknun, kama mfano lulu iliyofichika. Kwa hivyo lughati aljanna lulu hapa imetumika katika sura hii, yakhruju minhuma lulu walmarjan. Hata alivyosifiwa ilulu, alivyosifiwa wanawake wa peponi hurun maqsuratu fi qiyam, akasema pia qasiratu tarfi kaannahunna liyaqutu walmarjan, yakhruju minhuma al-lu'lu walmarjan. Lakini hasa lugha mushtaqat ya nini, vitu vya peponi vile vyenye kutoka peponi vimetumika pia duniani kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Ar-Rahman. Sura yenyewe Rahman. Kwa hivyo kaipamba sura hii kwa lugha ya peponi kwa maneno mengi. Kwa hivyo hapa tunaposema qasiratu tarfi kaannahunna liyaqutu walmarjan, na kule tunasema yakhruju minhum al-lu'lu walmarjan, bahari zetu na mito na nini. Kwa hivyo lugha ya peponi inaonekana athari yake katika sura hii sehemu kadhaa. Kadhalika sura hii ni sura pekee ambayo hutaja kitu chenye kuripiti mara 31, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, kwa sababu sura hii ya mwingi wa rehma, na mwingi wa rehma anataja neema nyingi alizoneemesha viumbe vyake, na kwa hivyo kila neema aliyoitaja na anauliza ili kuwashtua na kuwakumbusha.
Na hoja itakuwa siku ya Kiyama, kwa sababu kakwambia fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi nyinyi majini wal insi mnayoikanusha? Ipi katika neema mnayoikanusha? Kwa sababu neema juu ya neema. Kwa hiyo kisabu hizi 31 basi si chini ya neema 31. Alafu tena aya nyingine za kuja mbili mbili. Kwa hivyo na kila moja neema. Kwa hivyo neema chungu zima zimetajwa, na hili moja katika jambo ambalo la kushangaza sura hii kukaririwa kuripiti mara 31, bila shaka hikma kubwa ndani yake na lugha kubwa. Binadamu hawezi kutunga kitabu akaelezea mara hizo kwa jambo lolote anaweza kuelezea, kwa sababu binadamu hawezi kukupa neema nyingi kama anazitoa Mwenyezi Mungu kwanza, au sio? Hawezi kutoa neema nyingi anazitoa Mwenyezi Mungu. Binadamu anaweza kuwa mkarimu akakuneemesha, lakini neema zenye mipaka haziwezi kuvuka popote. Lakini neema ya Mwenyezi Mungu katika kila kitu, katika kila kiumbe. Subhanaka ya Rabb. Hapa ndiko maana ukapata imani neno tabarak, kufunga sura kwa kauli tabarak, tabaraka ismu rabbika. Neema zote unazitaja hizo, unazijua na usizijua wewe, kwa sababu ya tabarak. Tabarak wajhu wa tabaraka ismuhu wa tabaraka dhatu Allah subhanahu wa ta'ala, tabaraka ismu rabbika dhul jalali wal ikram. Na sifa hizi aljalal wal ikram zinakwenda kwa jina la ism aljalal wal ikram. Aljalal kwa mambo ya nguvu zake, wa jabarutullah wa quwwatuhu wa batshuhu, uwezo wake anaweza kufanya jambo lolote. Sahibu jalal, sahibu aljalal, yeye ndo mwenye kumiliki uadhimu na uwezo mkubwa. Hatutiite kwa sababu kitia kikageuka kikike, kikageuka ni jalal, jalala, aljalalatu. Ukiitia te basi umeishusha hadhi yake. Te tanis, te ya kikike, sio te mwanamke. Tunatia ta, ukiongezea tiflun mtoto, tifla, tiflatun mtoto wa kike. Kwa hivyo ukitia jalal ukageuza kikike badala ya mudhakkar kama muannath, inakuwa sifa ambayo inaweza hata binadamu akaitumia. Mfalme sahibu jalala, si mfalme jalal lazima tuwe na te, ishushe hadhi ya jalal, isiwe kama Allah subhanahu wa ta'ala. Jalal pekee yake Allah anatumika. Kwa hivyo ni sura pekee zenye aljalal wal ikram mara mbili imetumika. Na kadhalika hii sura, Surat Ba'ra. Ba'ra unasema Ba'ra kama basmala, basmala lakini bismillah, tahmida alhamdulillah, takbira Allahu akbar, tahlila la ilaha illa Allah, tahlil nasema la ilaha illa Allah, ufupi wake abbreviation tunatumia sisi tahmid, tahlil, halil, tahlil anasema la ilaha illa Allah, sio sabbih nasema subhanallah, sio na nyingine la haula wala quwwata illa haul asmasau. Hapa Israeli baadhi ulama wanaita baara, baara ba bi ayi ala a ala a ra rabbikuma ta tukadhiban ba'ratun ba'ra. Hii sura Ba'ra, yani fa bi ayi ala rabbikuma kwa ufupi, ufupi wake fa bi ayi ala bi ayi ba ala alif hamza ra rabbikuma ta tukadhiban ba'ratun. Wa hadhihi sura Ba'ra kama walivyosema baadhi ya ulama, ni sura ambayo Subhanahu wa Ta'ala imetaja neema zake mara nane, thamania marat, ni'am ad-dunya wad-din, neema za dunia na dini. Ikataja mara saba neema Dhikru nar wa kaifa ya'rafu almujrimun, waovu wanajulikana vipi na jaza zao mara saba kwa mujibu wa milango saba ya motoni, na mara nane kwa mwenye kutekeleza neema milango minane ya peponi eh? Na mara nane imetumika kwa ayati hizi za jannati lilmuhsinin, jannat waliman khafa maqama rabbihi jannatan dhawat afnan. Mara nane imetajwa fa biayi ala rabbikum tukadhiban hapa kwa ajili ya nini? Almuhsinin, wenye kusema la, hatupingi hata moja. Na jannat ahli iman za mwisho zile, wa min dunihima jannatan mpaka mwisho imetaja mara nane. Kwa hivyo kama alivyosema maulama, faman ittaqa Allah, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, wa hamidahu, akamhimidi, ala ni'ami dunya, kwa hizi neema alizopewa duniani, akiambiwa fa biai alai rabbikum tukadhiban, hatukadhibishi hata neema moja, walaka alhamd. Kwa hivyo msema hivyo na akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuleta ibada zaidi, kwa kumtii zaidi na kufanya khairati zaidi, basi huyo mtu faman ittaqa Allah wa hamidahu, akimcha na kumhimidi, basi hajaa miongoni mwa wenye kukanushwa kwa fabiai ala rabbikum tukadhiban, kasema la, tunaamini hatukadhibishi. Kwa hivyo mwenye kufanya hivyo akamhimidi na kumshukuru kwa neema alizompa duniani, warathahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamrithisha aljannat, pepo za huko, na wakafahu sharra niran, na kumepusha shari ya moto wa huko. Hivi kwa ufupi tutaka kufunga darsa ya Rahman ili tuanze sura Al-Waqi'a. Kwa hivyo Ar-Rahman tuweke pembeni sasa, tunaingia sura Al-Waqi'a. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha waqa'atil waqi'ah laysa liwaqa'atiha kadhibah. Naam, idha waqa'atil waqi'ah laysa liwaqa'atiha kadhibah. Surat Al-Waqi'a ukitizama yale yaliyomo ndani yake na yenye kuzungumzwa, sura hii kwanza imeanza kwa kauli al-waqi'a, idha waqa'at al-waqi'a. Al-waqi'a ashay alladhi yaqa, kile kitu chenye kutokezea. Idha, pindipo, waqa'at, litakapotukia, alwaqia, hilo tukio lenyewe. Idha waqa'at alwaqi'a, itapotokezea tukio hilo. Anasema idha shartia, bimaana hilo tukio lenyewe ni kiama, kutokezea kwa kiama. Na itapotokezea hapo ndo atajuta yule anayepinga na akakataa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anathibitisha laisa liwaqa'atiha kadhiba, laisa liwaqa'atiha kadhiba, hapana cha kukanusha kabisa kutokea kwake, hakuna kabisa, lazima litatokezea. Kuthibitisha zaidi, idha waqa'at alwaqi'a laisa liwaqa'atiha kadhiba, hakuna cha uongo hapa. Kwa hivyo hii sura hii kama ilivyokuja katika aya nyingine tunasema wa idha waqa'a alqawlu alayhim, wa idha waqa'a alqawlu alayhim, anasema nini? Alafu itapo kauli itapotokea wakatupiwa wakawekewa kauli hii, akhrajna lahum dabba, tutamtoa mnyama dabbatan min al-ardhi tukallimuhum, kutoka chini ya ardhi utasemeza katika alamati saa, tukallimuhum, ukasemesha huyu daba mnyama huyu, anna nnasa kanu biayatina La yuqinun, kwamba watu walikuwa hawaamini. Kwa hivyo hapa idha waqaa alqawlu, idha waqa'at alwaqi'a, wa idha waqa'at alwaqi'a, ile tukio litapotokezea. Kwanza anasema kwamba ataletwa daba kwanza, mnyama ataambia kuna kuwasuta kwamba nyinyi mlikuwa mnapinga na watu walikuwa la yuqinuna biayatina kanu inna nasa, watasema anna nasa kanu biayatina la yuqinun, hawataki kuwa na yakini, wanapinga, wanakataa pumbao zao hizo, hawataki hata kusikia. Kwa sababu nini? Inawavunjia starehe zao, na wao watu wa starehe, kwa hivyo wanapinga, wanajitoa kimasomaso na wanajua ukweli ulivyo. Sasa idha waqa'at alwaqi'a, hii dharfia shartia conditional, wanasema idha, pindipo na itakapotokea, na sharti wakati mwingine wanategemea jawabu au bila jawabu. Na hizi sura shartia dharfia shartia ziko saba, wanasema maulama, katika msahafu mzima iko taa saba. Ya mwanzo hii idha waqa'at, idha pindipo, idha waqa'at alwaqi'a, na hii lazima kutokezea, itatokezea. Idha jaa nasrullahi wal fath, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa itapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi wal fath, itapokuja ushindi na ushindi wenyewe akasema ni fath Maka, kutekwa kwa Maka, kwa Maka imetekwa Maka mwaka wa 8 wa Hijri, na baada ya Maka ikaingia na Taif ikatekwa, na baada ya Taif tena Aljazira Arabia mwaka wa 9, wote makabila madogo madogo wakawa wanaogopa, ikawa wanaleta ujumbe, kila kabila aleta ujumbe wake, wakubwa wao, mashekhe wao wanakuja wafd, wufud, delegations, kutoka kila kabila wanakuja kwa nini? Kuja kusalimu amri na kusilimu. Wasema ikiwa Maka imeshapigwa kubwa na halafu iliokuwa chini yake kwa ukubwa ni Taif, sisi wadogo wadogo tutafanya nini? Mbio akakimbilia kusilimu, wengi kwa uoga, wengi wakasilimu kweli, kwa sababu wako mbali na Qurani, vijiji viko mbali na Qurani iko iliposhuka Maka alafu kenda Madina, wako mbali, kwa hivyo haipati hidayah. Lakini ndio walikuwa katika process ya kunini, ya kuisambaza. Waandhir ashirata alaqrabina mwanzo, lakini bado litundhira umma alqura wa man hawlaha, litundhira umma alqura wa man hawlaha. Baadaye tupofika wakati ili wape uonyo watu wa Maka wa man hawlaha, na walio wazunguka. Taibu wepo waliozunguka tumeeleza kabla. Wa man hawlaha lugha ya kiungu subhanahu wa ta'ala, lugha yake ametumia. Na wewe usitazame kwa darubini yako au kwa macho yako au kwa ndege yako tazama kwa jicho la Allah subhanahu wa ta'ala aliyopiga, nataka wape indhar ummul qura wa man hawlaha, na mzunguko. Kila ukipaa juu mzunguko, baada ukipanda ndege ndogo mita 500 mia ngapi, utaona mzunguko wake duara lake labda kilomita 1 tu vile, duara yote. Kila ukienda juu zaidi inazidi mpaka kilo 5 kilo 10, kila ukienda juu. Ukifika pahala ukipanda ndege kubwa unaiona nini? Eneo lote la Makka na eneo lote kubwa. Nenda juu zaidi utaiona dunia nzima. Kwa hivyo Makka wa man haulaha, dunia nzima imezunguka. Na hapo ndio dalili ya kuonyesha kwamba na wamegundua kwamba Makka iko center of the earth, katikati, ili ipate pia maana wasema litundhira ahlaha umm alqura wa man haulaha, ulimwengu mzima, north nenda mpaka mwisho wa dunia, east, south, west, nenda kote, kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, nenda kote, na haulaha moto izunguke 360 degrees, yani ueleze ulimwengu mzima. Kwa hivyo baada kusita na mashakili yalikuwa baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu na watu wa Maka katika mwaka wa 6 wakafanya sulh al-Hudaybiyah, Baada ya kutekwa na baada ya kushindwa na vita vya Ahzab mwaka 5 Hijri, ikawa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda kufanya umra, wakazuia, wakasema la, tufanye masikilizano, mapatano, tufanye treaty, sulh baina yetu, inaitwa sulh al-Hudaybiyah. Hudaybiyah ni sehemu karibu na Maka, sio mbali, ambapo waliposita pale Waislamu wanataka kuambia Makureshi tunataka kuingia Maka, watoka Madina kuna umra watu 1500, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiongoza, wakawa wanataka kuingia, wakasala msiingie kwanza, mje mwakani. Katika wakapanga sulhu yao katika masikizano iliyo, mrudi njoni mwakani mfanye umra yenu, umra qadha, mfanye qadha, alafu kisha pasiwepo mapigano baina yetu miaka 10. Ala, kwa hiyo Quraysh ilikuwa kuleta jeshi, vita ya Badri, vita ya Uhud, vita ya Ahzabu, na jeshi ukakusanya mpaka watu 3,000, mpaka vita ya Uhud ukakusanya mpaka watu 10,000, vita ya Ahzab mwaka 5. Kuja kuonea hawa wasiofika hata viji elfu vingapi. Leo mwenyewe unakuja sasa katika sulh, dalili ya kuonyesha ni itirafu kwamba nyinyi sasa hivi mna nguvu kama sisi au zaidi kwa sisi. Ndio sababu ya sulh Hudaybiyah. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa hapa ndio nataka kusema hii kwamba hii sulh Hudaybiyah, na kishajua kwamba sasa hivi patakuwa na hudna, kuna nini, kuna salama, hamna kupigana. Ikawa sasa hivi ndio anaanza kutekeleza tunzira umma alqura ma hawlaha, akaanza kupeleka wajumbe kila pahala, kenda Habashi, kenda Misri, kenda kwa maeneo ya Ghasasina, kenda kwa Farisi, kenda kwa Rum, kote. Manake kuonyesha dalili kwamba hii risala kwa ajili ya ulimwengu mzima. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ulimwengu mzima. Kwa hivyo hebu turudi katika darasa yetu kwamba hii sura idha jaa nasrullah al-fath, idha pia imo katika sura 7, idha waqa'at al-waqi'a, idha jaa nasrullah al-fath, itapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu, iliposhuka sura hii na kwamba nusra inakuja, na wakashinda Maka mwaka 8 hijri, wakaiteka. Wasema nini? Idha jaa nasrullah al-fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi, na ukaona watu idha wa idha ra'aita, idha moja inatosha kwa zote mbili. Idha jaa, ukitumia idha lazima utumie sigha al-madhi, fi'l madhi, past tense. Idha jaa, itapokuja, wa idha ra'aita, wa al-atfi, na ukaona. Wa idha ra'aita, sio ra'aita zamani, na utakapoona, wa idha ra'aita nasa yadkhuluna fi, lakini idha inatosha moja, kish jambeni huku na huku. Wa idha ra'aita wa ra'aita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, akifika hivyo fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, msabbih na muombe maghfira, kwa sababu siku ya kurudi kwangu tayari. Ya Muhammad, mission yako is already accomplished, itakuwa umeshatekeleza. Baada ya kutoa nje ya Makka na Jazira Arabia, wachie vijana wako uliowafunza, wanafunzi wako wazuri akina Abubakar na Umar na Uthman na Ali na masahaba wengineo, na wakaifanya kazi kueneza Uislamu mpaka nje ya Jazira Arabia, mpaka kuingia Paris na kuingia Rome. Na hiyo ndio ishakuwa imepiga hatua kubwa katika nini. Kwa hivyo idha jaa nasrullah fath, idha jaaka almunafiquna, tatu hizo, idha nini, idha as-samaa'u inshaqqat, idha as-samaa'u infatarat, idha ash-shamsu kuwirat, idha zulzilat al-ardu zilzalaha. Kwa hivyo utaziona hizi ziko saba, fardhia shartia katika sura zimeanza sura saba kwa idha hii moja katika hizo, idha waqa'at alwaqi'a. Jambo jingine tunaona kwamba hii kama idha waqa'at alwaqi'a, itapotokezea tukio hilo, kitu gani kitatokezea? Kitu gani? Ma alladhi sayaqa? Sayaqa ndo kiama tu. Idha zulzilat al-ardu zilzalaha, ndio inatokezea kiama. Alwaqia, ili tufahamu maana yake kwamba nini ni kiama. Idha waqa'a alqawl, ina maana kwamba nini? Tazama baadaye yaliyoelezwa, utaona kwamba halileti maana isipokuwa kutokezea kwa kiama. Na mfano wake ala hadha shakl, Kwa mfumo kama huu imetumika maneno mengine kama ilivyo alwaqia ismun min asma'i yawm alqiyama. Kwa hivyo mfano wake imekuja alhaqa, kadhalika imekuja tamma, tammatul kubra, kadhalika imekuja neno sakha, pia alghashiya, anataka hadithu alghashiya, imekuja alqari'a, alqari'a wama adraka ma alqari'a yawma yakunu nasu kalfarashi mabthuth, kwa kiyama. Hakika zote hizi ni mfano wa waqia na hizi na ndugu zake waqia wa akhawatiha hizi katika nini kuelezea nini kiyama. Kwa hivyo tumesema alwaqia, alhaqa, الطامة, طامة الكبرى, وإذا جاءت الصاخة katika Abasa, sura Naziat na Abasa ziko pamoja hizi mbili. Alafu alghashia, anataka hadithi alghashia, والقارعة إذا القارعة ما القارعة ما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. Kwa hivyo hapa sumia bilwaqia, imeitwa kwa jina alwaqia. Kwa nini? Haijatokezea bado, lakini imeitwa waqia liannaha sataqa, itatokezea, itatokea la mahala, hakuna njia yote ila lazima itokezee. Hakuna pingamizi yote kwa Mwenyezi Mungu ila lazima aliweke siku yake na itokezee kiyama. Wa idha waqa'at alwaqi'a lam taqa ba'd, hajawa bado, lakini takid min wuqu'iha, kwa mujibu wa haya, laisa liwaqa'atiha kadhiba, kutokea kwake hakuna uongo ndani yake. Hii sura al-Waqi'a sura Makia, naam, imeshuka Maka, imeshuka Maka sura hii. Kwa hivyo sura hii pahala pake ni Maka. Hii sura ambazo katika sura ambazo mwanzo wake inakupa picha yale yanayokuja kuelezwa ndani, yale yaliyokuja ndani yanaeleza kuhusu introduction ya mwanzo. Moja katika sura hizo, mfano wake, mfano sura nini? Sura Kafirun inaabir anil kafirina, inaelezea kuhusu makafiri. Mmoja katika mulhidina atheist anaambia, ana argue na Muislamu, anaambia nyewe mnasema kwamba hawa wengine wanaingia motoni, si nyinyi mnasema kwamba wengine wenye Wakristo wa Mayahudi wanaingia motoni. Mbona basi Mwenyezi Mungu kasema lakum dinukum waliya dini, nyinyi madini yenu endelee na dini yenu, walia dini. Tazama hoja hiyo kwani jawabu liko mbali. Anamuuliza yule, kwa nini sura gani muitoe? Sura Kafirun. Mwenyezi Mungu kaita nani? Kafirun. Sasa makafiri. Sasa jawabu unaipata hapo hapo, lakum dinukum waliya dini, lana hum alkafirun, kaenda dini yenu zenu. Kwa hivyo jawabu katika hedi wakati mwingine kul ya ayuha alkafirun inakupa maana yote iliyobakia mpaka lakum dinukum waliya dini. Kwa hivyo hii waqia pia yanakuja yote yanaelezea waqia, idha waqat waqia laysa liwaqatiha kadhiba, itapotokezea na nini itakuwa na baada ya kutokezea, hayo tutayakuta katika sura hii. Kadhalika sura nyingine Surat Mu'minun inakupa picha ya waumini ndani ya Surat Mu'minun. Unapokwenda Surat Yusuf unapata kisa cha Yusuf alayhi salam yote ndani. Kwa hivyo Surat Waqia inaelezea an yaum alqiyama na dalili zake za kutokezea na kuwepo kwa hii siku ya Kiyama, na kuthibitisha kwamba itatokezea tu. Na kwa hivyo sura hii itapotokezea na aina zenyewe za watu watakuwa katika hali gani, atasnif thalatha musannaf nini ashabu almaimana wa ashabu almashama wasabiqun wasabiqun, vipi itakuwa hali zao siku hiyo? Lakini mushkila si hapo tu, jua yote haya yanakuelezewa na ithbati zote hizi, wako wanaopinga mpaka sasa itatokezea kiama kutokezea. Maatheist wanakataa, wasema hakuna kiama, kuna tushakufa tushateketea, basi tusidanganyane bwana. Yuko wapi huyo Mungu? Vipi mbona tunaona mtu yote akathibitisha kwamba kweli kuna kufufuliwa, kuna nini? Haya, kwa hivyo kusadikisha kwa watu kuhusu jambo hili Baada ya dalili zote, hapo ndipo ni mushkila kwamba nafsi za watu hazitaki kuamini jua ukweli wote unaopata katika sura mfano wa sura kama hizi, idha waqa'at alwaqi'a. Naam, alafu muda gani tushatumia? Dakika 30 tayari. Kwa hivyo almushkila kwamba watu hawataki kuamini, jua kwa dalili zote zimo. Mwenyezi Mungu wadaa dalail ithbati alba'th, dalili kadha kadha za kuthibitisha kwamba kuna kufufuliwa kutokana na mifano mingine, miti na vitu vinginevyo. Mwenyezi Mungu amepiga mifano, lakini yote bure. Tutasimama hapa inshallah, endelea introduction ya sura hii ambayo ni sura 46, sura iliyoshuka Maka, sura ambayo imeshuka baada ya sura Taha, halafu ndio ikashuka hii, na imeshuka kabla ya sura Shuara. Imeshuka Taha, imekashuka alafu baadaye Taha kwanza, alafu sura Al-Waqi'a, alafu kashuka sura Shuara. Na kwamba hii ni sura makia kwa sababu dalili ni kwamba aya zake ni fupi, ayat kasira, maudhuati inayozungumzwa ndani yake yote dalili ya kuonesha kwamba ni sura ya Maka, mambo ya kiyama, ama yatasaalun ani nabai adhim ila akhiri. Kwa hivyo hizi dalili za kuonesha ni sura ya Makka. Ibn Abbas ananukulu kutoka kwa Abubakar kwamba Abubakar anaambia Mtume sasa, ya Rasulullah, kad shibta, ushakuwa shebe, ushakuwa mtu mzima, naona nywele nyeupe tele sasa hivi katika ndevu zako na nywele zako. Faqala Rasul, shayabatni Hud, shayabatni iliyonitia uzee Hud, walwaqia walmursalat wa amma yatasaalun wa idha shamsu kuwirat. Hivi ndio kataja. Na riwaya nyingine, maladhi shayabaka, kitu gani? Shibta ya Rasulullah, akasema nini? Shayabatni Hud wa akhawatuha, shayabatni Hud wa akhawatuha, Hud na dada zake Hud. Ndio sura kama hizo zataja nyingine, Alwaqia, Mursalat, Amma na sura nyinginezo. Kwa hivyo hata kuna kauli nyingine katika kuelezea ya Rasulullah umezeeka, akasema Mtume saa salam, iliyonitia uzee qauluhu subhanahu wa ta'ala, fastaqim kama umirt, fastaqim kama umirt wa man taba ma'ak wala tatghaw. Hii ni amri kutoka kwa Allah, oda kutoka kwa Allah, fa basi istaqim, nyoka uende sawa sawa, siratu mustaqim ufuate kama umirta, kama amri ulivyopewa basi tekeleza. Hebu niambie, dhamana unapewa nitaweza kutekeleza usiwezi? Wahamala al-insani law kana dhaluma jahula. Hapo sasa unakuja kabeba binadamu dhalim, hajajua ukubwa wa responsibility wa jukumu, jahil, hajui kwamba kuna adhabu kali namsubiri. Kwa hivyo hapa fastaqim kama umirt, kila siku itakuwa, kila sekunde, kila dakika anaka nafikiri, je, nakwenda katika istiqama mimi, nakwenda katika njia anayotaka Mwenyezi Mungu, nafanya kama nilivyoamrishwa nifanye, natekeleza yote majukumu niliyopewa. Kwa hivyo ilikuwa haya ni mambo yalikuwa yakimzeesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu pia baadaye na ukali wa hii aya ilivyokuwa kwamba nini, fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak, jukumu la wale kufuata pia waelekeze katika njia sahihi, jukumu la lile wamshaslimu sasa, hakikisha kwamba wanafuata njia unapita wewe, na katika kuwatekeleza hivyo usiwe mkali, usipindukie mipaka, usidhulumu, usionee, wala tatghaw, wala tatghaw. Kwa hivyo istiqama, hata rasul, naam, hata rasul kushushwa ukapewa utume, kushushwa wahi na moyo wake umefanywa kiutume na haya yote haya, naam, lakini pia katika istiqama iwe qudwa, uswatun linas, Ruwaza njema kwa watu, uwe mfano watu kusema ikiwa mtume kafanya na sisi kwani tusema eh? Tunamaliza hapa kusema kwamba Masruq moja katika watu waliobobea katika kutafuta maana ya Qur'ani katika mufassirin hawa katika tabi'i min tabi'ina, anasema man arada an ya'lam ad-dunya, man arada an ya'lam naba al-awwalin wal-akhirin wa naba ahli al-janna wa ahli an-nar wa arada wa naba ahli ad-dunya wa naba ahli al-akhirah falyaqra al-waqi'a, asome Waqia. Anataka kujua habari ya mwanzo na mwisho na habari ya pepo na moto eh? Kwa hivyo asome Surati Waqia, atapata yote. Kuna ndani masir, destiny yao, nini aliyotokezea umma zilizopita kwa kuangamizwa kwa ile kila njia ya maangamizi, kwa kugharikishwa baharini, kwa kuletwa upepo mkali, kwa mvua kali, kwa mambo adhabu kadha wa kadha. Kwa hivyo hivi na dhikr alqiyama ndani yake ni ya kutisha. Qur'an na sura hii bidhati mtaja mambo ya kiyama ya kutisha ndani. Anasema hii Qur'ani heshima yake kwamba hata mtu akiwa ameghumiwa, mughma alayhi, amekuwa amezimia, basi unaposoma Qur'ani mtu akikosea na mkarekti Qur'an hai katika nafsi yake, jua kwamba yeye kazimia, anafahamu, lakini Qur'ani inatoka ndani. Mwenyezi Mungu anajalia hii riwayat za watu wanasema wakikosa kumsahihisha mtu. وبهذا نكتفي إن شاء الله، والله أعلم، والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.